Ati Kimani Ichungwah bana anasema ati yeye na Senator Methu wote wawili wako na makei ngapi? Mbwegze. Kwa hivyo hakuna mwenye anafaa kuwa anaogopa ule mwingine. Sasa unajua sisi mashabiki ndio tunabambika juu kazi yetu ni kuangalia hasa wakipigana, alafu tuko zile za wow, wow. Kaende sana. Wewe unasikia aje? Leo wakati Kimani Ichungwah alikuwa nuko hivyo pande ya Nyandarua. Usikii saa bana wase walimkelelesha ile ya waliheko hata si kumkelelesha. Hata actually Ubazenga alimake speech ya less than 90 seconds. Ni ngori hivyo juu nilihesabu less than 90 seconds. Jamaa huyu sasa ni Kimani Ichungwah alikuwa shamaliza na akaenda akaingia ingia. Lakini sasa Methu na yeye hujua kwa maeria akiwa amemedi pale hivyo akichana chana ndevu kidogo kidogo anaona kumbe Bazenga ameonyeshwa siku mrefu mtaa yangu, akaingia pale kwa FB na kwa mtandao zake ako zile za anasema aje, mazee ile 2K tulikuwa tumelipwa ilikuwa ya kukaa kusikiza amri jeshi peke yake, haikuwa ya kukaa kusikiza kila mtu. Anaambia watu wa Nyandarua, or rather anaambia Kimani Ichungwah, mazee iza bana, sisi kuivi Nyandarua hatupendi jokes, unanipata? Na bado anasema that Nyandarua ni mtaa ya Itungati. So najua imbogi ya Gachagua inajitanga Itungati, kulingana na wao ni wale watu wenye hawawezi uza jamii, ni wale watu wenye wanapenda tribe yao kabisa, such that hakuna anything inaweza kuja between hao na tribe yao, yani wanaipenda. Au ni mafollowers wa Gachagua, akina Jenjeri, akina Onesmus Ngogoyo ndio wanajitanga Itungati. Sasa ndio Methu anasema that Nyandarua sasa ndio mtaa yao ile vizuri kabisa kabisa. Na bado pia vile Kimani Ichungwah ameenda engineer, bado ameona siku mrefu. Follow up ingine sasa message Methu akaandika pale kwa mtandao wake anasema that mtu apeleke utoto huko hivyo kwao. Lakini wewe unajua unaweza kaa hivi dhani ati mtu wa Alliance anaweza kubali kuambiwa apeleke utoto kwao. Akikumbuka amevaa kinyasa form 1 na form 2. Anasikia hapana. Sasa Kimani Ichungwah na yeye usikiza akiwa pande za Murang'a, Kangemi, ako zile za anasema kuna watu walikuwa wanasema amri jeshi haizi kuja Murang'a. Saizi ako wapi? Ako Kangemi ama Kangemi iko wapi? Siko Mount Kenya. Anasema that saizi usa ni Kimani Ichungwah. Mazee ataki stories za siasa. Ikifika 2027 tutaulizana ile vizuri, huyu amefanya nini? Kang'ata amefanya nini? Huyu mwingine naye amefanya nini? Lakini tutaangalia sio saizi time ya kufanya kazi. Then saa ako zile ndiye akimalizia malizia sasa ndiye akamalizia kama amechaja, anasema kuna wale watu wanatuletea siasa Mount Kenya, kama ni ndevu tutawanyoa. Unacheki? Kama ni makei kila mtu ako na mbili. So na mimi siuzi yangu iuoga, hakuna cha kuogopa nini, uanga ni mbaya. We, hebu niulize now that hii ni game. Okay, tulisema hakuna kupick sides, lakini unaweza kuwa zile za hii game hata ikiadvancingi. Ni nani ndio mwenye unaweza taka attack ule mwenzake sana eh? Uanga ni mbaya.